Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika tuzo za BET zilizoisha ni kwamba wengi wamezungumza kwamba NASEEB Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz, wengi wanasema kwamba ndiye sababu ya Diamond kuweza kukosa tuzo. Lakini pia inasemekana kwamba wengine wanasema kwamba hata baba yake naye pia inasemekana ndiyo sababu ya Diamond kuweza kukosa tuzo. Sasa ni kwamba kwa siku za hivi karibuni, au sio, ni kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz, au sio, kama Simba ni kama ana tatizo moja kwamba anashindwa kumjali mtoto wake pamoja na babake, au sio, kwa sababu the way ambavyo Diamond amekosa tuzo ni kwa sababu amjali mwanae, au sio? Kwa hiyo sasa jinsi ambavyo watu walikuwa wanaportray katika mitandao ya kijamii kwamba ameshindwa kabisa kumlea babake ambaye ni Mzee Abdul. Sasa wakati anaelekea kule nchini Marekani kwa ajili ya zile tuzo, Tanasha pamoja na NJ walionekana wakicheka, ni kama walikuwa kuna kitu kinawafurahisha. Na nilikwambia kabisa hapa katika update iliyopita kwamba Tanasha pamoja na mwanae wameonekana kumcheka Simba. Wameonekana kumcheka Simba kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea, au sio? Kinaendelea cha siku za hivi karibuni, na inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanafurahia. Sasa baada ya hapo ni kama Diamond aliweza kukosa tuzo, na inaonekana kama Tanasha yeye furaha yake ni kuona NJ akiwa anafurahi kwa sababu yeye ndiye sasa hivi anapambana na mwanae. Na tunakumbuka hata Mange Kimambi anasema kwamba hawezi kumuonea huruma Tanasha kwa sababu aliweza kumtetea vikali sana Tanashadonna, yani kumtetea vikali sana Diamond Platnumz kwamba ni baba mzuri, lakini pia ni baba ambaye anajali watoto. Na akasema kwamba bora hata Hamisa ambaye aliweza kuelekea kule mahakamani kwa ajili ya kufungua mashtaka. Lakini Tanashadonna Oketch ameonekana kuwa humble. Lolote linalotokea inaonekana ku take easy kwa sababu anajua kwamba kama yeye ataweza kufanya chochote kwa ajili ya mwanae atafanya, na hata kama atakosa but it's okay, kwa sababu inaonekana kama Tanashadonna Oketch yeye mwenyewe hataki kabisa kwamba ajihusishe na Simba. Kwa sababu wakati akiwa kule kwa Diamond tunaona aliweza kufanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku tunaona Simba aliweza kumpiga matukio na Tanasha akaamua kuondoka. Aliamua kuondoka na kuweza kupanda ndege na kurudi Kenya. Hiyo ikaashiria kabisa kwamba kuna amna maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na Diamond. Na tunaona siku za hivi karibuni tunaona kabisa kwamba Tanashadonna pamoja na Zari tunaona ni kama matendo yao ni kama yanaendana, kwa sababu tunakumbuka kuna shabiki mmoja aliwahi kusema kwamba Zari aliweza kupita miaka miwili pasipokuwa karibu na Diamond Platnumz. Aliweza kulea watoto wake mwenyewe pasipo support ya Diamond. Kitu hicho kikaashiria kabisa kwamba Simba ni kama alikuwa amemtenga Zari. Lakini sasa hivi tunaona Zari amerudiana na Simba kimya kimya, japo haijawa official, lakini kiukweli ni kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na usio, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zari. Lakini pia Zari yeye ameonekana ndio kucheza 50-50 kwa sababu anajua lolote linaweza likatokea, Diamond anaweza akawachana naye kwa sababu ni mtu ambaye hajatulia hata kidogo. Na pia Simba, vitu ambavyo vinamfanya mtu kuweza kufanikiwa, cha kwanza ni kuhakikisha kabisa kwamba ana maelewano mazuri na mzazi pamoja na watoto wake pamoja na familia yake. Lakini tunakumbuka kipindi kile ambacho Zari akiwa na Diamond waliweza kushinda tuzo aliweza kushinda tuzo nyingi sana, tuzo nyingi sana. Lakini baada tu ya kuachana na Zari hakuna tuzo ambayo kubwa ambayo aliweza kuipata Diamond, na hiyo ikaashiria kabisa kwamba ni kama laana ya Zari iliweza kumfuata. Lakini sasa hivi tunaona tuzo kubwa ya BET ambayo imeenda kwa Burna Boy, tunaona ameshindwa kuichukua kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anamtreat Tanashadonna Oketch.
Lakini pia jinsi alivyokuwa anamtreat mzee wake Mzee Abdul. Ukiangalia kwa aliyechukua tuzo ambaye ni Burna Boy, tunaona anaongozana na mama yake katika kila event ambayo anaifanya, amekuwa akiongozana na mama yake, au sio? Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba yeye anajali sana familia yake. Kwa hiyo Simba inasemekana kwamba inabidi aweze kuambatana na baba yake na pia aweze kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa safi, kwa sababu the way ambavyo watu wanakuwa wanajaribu kumpa sifa, lakini anatakiwa akumbuke kwamba siku nyingine inabidi aweze kufanya yale yaliyo mema. Nikukumbushe wakati Diamond anaenda kule BET, inasemekana kwamba kuna baadhi ya mashabiki zake kule kutokea kule 254 ni kama walikuwa wameshamtenga kwa sababu ni vitu ambavyo yeye mwenyewe anatakiwa aweze kuvifanya kwa Tanashadonna Oketch kama kumsaidia malezi hapa na pale, na pia inabidi kabisa kwamba aweze kufanya yale mambo mazuri ambayo yatamfanya aweze kupambana na muziki wake. Lakini pia tunaona watu wanaozungumza sana kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba inabidi Diamond Platnumz aweze kumjali Mzee Abdul ili kuweza kufika mbali, au sio? Ili aweze kufika mbali, na pia inabidi aweze kufanya mambo ambayo yanaendana na yeye kama msanii mkubwa, kwa sababu mambo ya kuweza kupambana na chawa na kuweza kupambana na wasanii wengine ni vitu ambavyo vinamshushia sana heshima Simba, kwa sababu inabidi achane na machawa, inabidi aachane kabisa na mambo ya mitandao, kwa sababu ni vitu ambavyo vinamshushia hadhi. Tunaona hata Burna Boy aliweza kuchukua ile tuzo, aliweza kushinda kuchukua ile tuzo, tunaona watu wengi sana wameweza kufurahia kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunaona hata Tanasha aliweza kusema kwamba doing the same thing over and over again expecting different result is called insanity. Maana yake kwamba Diamond kupanda mbegu ya chuki au kutomjali mtu fulani ni vitu ambavyo inawezekana kabisa kwamba vinamrudisha nyuma sana Diamond Platnumz, au sio? Lakini ndio vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo inabidi aweze kuvifanya. Lakini pia tunaona mzazi wake Mzee Abdul anapambana mwenyewe, anahakikisha kabisa kwamba mambo yamekuwa hayaendi sawa sawa. Basi watu wengi wameamua kumwambia Diamond aweze kumjali Mzee Abdul, aweze kumjali Tanashadonna Oketch, aweze kumjali NASEEB Junior ili mambo yake yaweze kumnyokea, kwa sababu baraka iko kwa wazazi na baraka siku zote inapatikana kwa mzee, au sio? Kwa baba ambaye anazungumzia Mzee Abdul. Kwa hiyo inasemekana laana ambayo ilikuwa inamtafuna, nazungumzia ya Mzee Abdul, au sio? Kwamba yeye kuumia kuona mwanae hamjali ni kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba Mzee Abdul alikuwa anatamani sana kusaidiwa na Diamond, lakini kwa bahati mbaya tukaona ni kama Mzee Abdul ni kama aliweza kupambana, au sio? Kupambana na pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yake yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo watu waweze kumshauri Simba aweze kuhakikisha kabisa kwamba anamtengenezea nyumba nzuri Mzee Abdul, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba Mzee Abdul anakuwa katika hali salama, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba Mzee Abdul naye pia anakuwa na usafiri wake, kwa sababu ni vitu ambavyo vitamfanya Diamond aweze kufika mbali. Na nikukumbushe tu ni kwamba Simba yeye hapa Tanzania ni msanii ambaye mwenye mashabiki wengi sana. Kwa hiyo inabidi ahakikishe kabisa anafanya vitu ambavyo vitamfanya kuwa msanii mkubwa. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and